Naam, mpenzi mtazamaji wa Global TV, tuko na Songa na Mama Samia. Ndani ya miaka 3 tumejaribu kupita kwenye nyanja mbalimbali, na leo niko Tandika sokoni, jengo la Tandika Plaza, ambapo ni sehemu maarufu sana kwa kuuza vitambaa mbalimbali, na tumekuja kuzungumza na wafanyabiashara wa vitambaa watueleze ndani ya miaka 3 ya Mama Samia nini kimefanyika, imewawezesha vipi na wamefaidika vipi. Basi twende tukazungumze na wafanyabiashara mbalimbali, wa mama, wa baba, wote waweze kutuweka wazi ndani ya miaka 3 ya Songa na Mama Samia, kubwa ni lipi na nini kiendelee? Songa na Mama Samia. Habari dada, unaitwa nani?
Nzuri. Naitwa Munila, fundi Munila.
Ehe. Fundi Munira, hebu tuambie kwanza unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu.
Ehe.
Karibuni.
Asante. Miaka 3 ya Mama Samia bwana, kila mtu anakuwa amegusa gusa. Wewe kwa upande wako yamekugusa vipi?
Mimi imenigusa vizuri kwa sababu wanawake sasa hivi tumewezeshwa mambo mengi, fursa zetu ni nyingi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mama yetu yuko vizuri na sisi wanawake. Kila tunapogusa ni tuko tumeachiwa huru katika mambo mbalimbali.
Aha. Huko nyuma kidogo ulikuwa umejiwekeza hivi au baada ya fursa nyingi zilizotokea ndio umeweza kupiga hatua moja kwenda nyingine?
Ni baada ya fursa kutokea za Mama Samia ndio nimeweza kupiga hatua. Nyuma tulikuwa tunabana bana, tunajua tena.
Ehe.
Lakini kwa sasa hivi tuko vizuri na mama yetu, tunashukuru Mungu. Mungu aendelee kumuweka Mama Samia. Wanawake tuko tunapambana.
Aha.
Hatuwezi kumwangusha.
Nguo unazozishona ni za kialati na zile zile mama anazovaa. Hebu niambie, unaweza kumtengenezea moja kali akapata kuivaa?
Naweza, yani naweza. Sio kumtengenezea na akapata kuvaa, naweza.
Naam.
Niko tayari.
Naam. Basi mimi nafikiri ukitengeneza moja tutafikisha kwa namna moja au nyingine aweze kuipata.
Amo nyingine sana.
Ah, neno lingine.
Tutaiandaa. Nampenda sana mama yetu. Mungu aendelee kumweka. Naambia wanawake wenzangu waendelee kupambana. Fursa zipo, wasikae tu majumbani, sijui nini, kwa sababu mambo yapo, yani fursa zipo nyingi za kibiashara. Sio lazima tu mtu kushona, si kuuza nguo. Fursa ni nyingi huko, yani ukienda huku, yani fursa ni nyingi. Wanawake watoke nyumbani wasilale jamani. Fursa ni nyingi za wanawake.
Fundi Munira, mimi nakushukuru sana, na kama tulivyoongea nguo ya Mama Samia najua unajua mavazi yake.
Munira. Naiandaa ya kuswalia Idi, naiandaa.
Haya.
Hamna shida.
Rais wangu mpendwa Mama Samia, nguo ya Idi ipo kwa Mama Munira.
Tunakupenda sana. Tunapambana, naiandaa vazi la mama jamani.
Haya. Haya, asante sana.
Mtoto wa mama Kizimkazi, naandaa nguo.
Asante.
Mimi miaka 3 ya mama nimefanya maendeleo kama hivi, tunaona mazingira mazuri ya kibiashara na kiutendaji na kila mazingira tunaotoka nayo kwa kibiashara, tukisafiri tukirudi tunarudi vizuri na tunaenda vizuri, na kidogo alhamdulillah maslahi tunayapata. Mfano katika mambo ya ushuru alhamdulillah tunapunguziwa, tunahurumiwa wafanyabiashara. Yani kwa kweli miaka 3 ya mama iko vizuri.
Unajua wengi walikuwa na wasiwasi, mwanamke ameingia madarakani inakuwaje? Nchi itakuwaje? Wewe umeonaje?
Mimi upande wangu nasema hakuna tabu kwa upande wa mama. Anatuendesha vizuri, tunaendelea vizuri na tunafanya kazi vizuri kwa uaminifu, sio kwa mama tu, mpaka uongozi wote wa chini. Matokeo madogo madogo tu ya kibinadamu yapo, hatuwezi kukataa, lakini kwa uongozi wa mama tunaenda nao vizuri, hatuna shida.
Miaka 3 ya Mama Samia tunampa 5 tena, au unasemaje?
Sio 5 tu, hata 10 ipo vizuri, hakuna tabu.
Kitambaa cha Mama Samia kipo hapa.
Vipo vingi, sio kama kipo kimoja, vipo vingi vitambaa vya Mama Samia.
Aha. Oh.
Sana.
Huko hamna kitambaa ambacho kimepata umaarufu cha Mama Samia?
Vipo.
Aha. Kama kipi?
Mfano tunakuja kama hivi hapa.
Ehe.
Hivi mfano shona kama mishono mingi, mfano unaona kama hii hapa. Hii hapa nguo.
Nguo.
Yeye ndio vitambaa hivi hapa vya Mama Samia. Unakuja kama mfano hivi hapa vitambaa vyote hivi. Hivi shona Mama Samia anapendeza vizuri na anawaka vizuri.
Aha.
Tena anaona kama mambo kama haya yote haya juhudi ya Mama Samia.
Aha.
Hakuna tabu.
Mama Samia, hapa vitu vyako vipo, na leo wafanyabiashara ndani ya Tandika Plaza wanasema vitu vyako vipo na oda ni nyingi sana, wanasema ukikaribia hapa basi utapata kila kitu.
Mimi naitwa Mama Munira. Naitwa, kampuni yangu ni Munira Vitambaa. Nipo hapa Tandika na maduka matatu, Tandika Plaza na Tandika Point, Vitambaa Point.
Aha.
Kwa hiyo ndio nafanya biashara hapa. Namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Nataka uzungumzie miaka 3 ya Mama Samia. Tunasema sasa hivi songa na Mama Samia. Ndani ya miaka 3 kama mwanamke leo, maanake vitambaa vinajulikana alikuwa anauza wanaume tu, na sasa hivi wanawake wengi ndio wamejaa ndani ya Tandika Plaza. Unazungumziaje miaka 3 ya Mama Samia?
Nashukuru Mungu kwa miaka 3 ya Mama Samia, nimefanya mambo mengi sana. Tumepata wanawake, tumejua kufanya biashara, biashara zetu zote tumeikaa imara kutokana na mama. Mama ametuonyesha mambo mengi sana. Katika wanawake katika miaka hii 3 tumekuwa na maendeleo makubwa sana zaidi ya zaidi. Leo mtu unamiliki maduka, unamiliki kila kitu kwa sababu ya mama tu. Kwa sababu ya mama. Tunashukuru sana mama kwa miaka yako 3 umetuweka wanawake imara sana. Tuko imara, tuko pamoja na wewe mama.
Aha. Tunampa miaka mingapi tena mama?
Lazima 5 mingine jamani. 5 mingine mama tunakupa, mingine 5 mama tunakupa.
Aha. Basi mimi naomba nikushukuru sana, na ni kwamba tunaona kama wanasema hapa ndani kuna vitambaa vya Mama Samia.
Vitambaa Mama Samia vipo. Mama Samia yupo. Mama tena. Kuna vitambaa vinaitwa Mama Samia vipo.
Haya basi. Mimi naomba nikushukuru sana.
Na mimi nashukuru sana sana tena sana.
Haya, asante.
Asante.
Ni kitamu na kizuri zaidi. Mama Samia amechukua awamu ya 5 kutoka kwa marehemu Magufuli, lakini anaendeleza vile vitu vyote alivyoviacha. Pia alivyonavyo mwenyewe anabuni vizuri na vinaenda vizuri. Mama Samia yuko safi.
Aha. Amekufanyia nini? Amefanya nini? Unajua wengi walikuwa wanajua kwamba hatoweza, atashindwa, ataishia njiani. Kwako wewe kama fundi maarufu ndani ya Tandika Plaza, amefanya nini?
Mimi nikiwa ni fundi wa Tandika Plaza, Mama Samia amefanya mambo mengi na amejiamini. Yeye ni mwanamke na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ameweza na anazidi kuweza na anazidi kupambana. Kwa hiyo nasema yuko vizuri.
Kwa hiyo tusonge na Mama Samia.
Tusonge na Mama Samia, tusonge mbele na Mama Samia.
Miaka mingapi tena?
Miaka 5 mijayo tumpe au 10 tu yayo tumpe Mama Samia.
Asante sana.
Asante sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.